Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni tunaweza kusema kwamba ni result au ni kitu ambacho kimetokea mara tu baada ya Harmonize kutrend katika page kibao za mitandao ya kijamii jioni hii ya leo. Hii ni baada ya ye mwenyewe Harmonize bwana kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha akiwa yuko na Ali Kiba kwenye ndege. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa bwana kumeonekana kuwepo kwa picha hii hapa ya pamoja kati ya wasanii hawa wawili wakubwa katika game hii hapa ya Bongo Flava hapa Tanzania. Sasa bwana, hii imeleta mixed feelings, yani imeleta mchanganyiko wa hisia za mashabiki hususan kutoka katika lebo tofauti tofauti. Kwa mfano Wasafi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, ambaye tunajua kwamba Diamond bwana ana upinzani mzito na wasanii wote hawa wawili, lakini pia vile vile watu wengi sana pia wameachwa mdomo wazi au wameshangazwa na ile tukio, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba Alikiba bwana hayuko sawa na Harmonize. Watu walikuwa wanafikiria hivyo kwamba Alikiba hayuko sawa na Harmonize kutokana na kwamba kuna memba wa lebo ya mziki ya Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba, nazungumzia Killy pamoja na Chidi kutoka katika lebo hiyo na kwenda katika lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy, lakini imeonyesha kwamba watu hawa wawili bwana wako na peace and love. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia ngoma siku ya jana, ngoma inakwenda kwa jina la Unachezaje. Na hii bwana ni kwamba kulikuwa kuna mchuano kati ya ngoma hii hapa pamoja na ngoma ya Unapunguza Utamu ambayo ni remix ya kutoka kwa Mabantu pamoja na Harmonize Konde Boy. Na kwa siku tokea ile ngoma ya Unapunguza Utamu itoke ilikuwa number 1 on trending. Na sababu ya kuwa number 1 on trending, japokuwa ilikuwa imepostiwa katika page ya Mabantu, lakini ilikuwa number 1 on trending kutokana na uwepo wa Harmonize katika hiyo ngoma. Sasa Diamond bwana naye pia akaachia video yake, akaachia ngoma audio pamoja na video ambayo hii bwana ilikuwa inaonyesha ni video ya unachezaje, hii ni dance video ambapo Diamond aliiposti bwana, na sasa na zikawa zinachuana, yani Unapunguza Utamu remix ikiwa namba 1 and then video ya Diamond Unachezaje ikawa namba 2 on trending. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba video ya Diamond imepindua video ya Utamu remix ya Mabantu na Harmonize. Kwa hiyo video ya Diamond Platnumz sasa hivi bwana iko namba 1 on trending. Kwa hiyo bwana watu wakaanza kupost kupitia page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa kaandika bwana tayari Jomba kesha shika usukani huko YouTube. And then kuna page nyingine hapa na yenyewe ilikuwa imepost kusherehekea swala zima la Diamond bwana dance video yake kushika number 1 on trending. Kuna mtu akasema bwana unachezaje dance video ya Diamond Platnumz yashika number 1 on trending? Je, macho yako yanauma? Umeuliza hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa bwana wakaandika kwamba bwana wimbo mpya wa nguli wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz Unachezaje umefanikiwa kukamata namba 1 katika orodha ya nyimbo 100 za mtandao wa Apple Tanzania ikiwa na siku moja tu tangu itoke rasmi. Pia wimbo huo tayari umefikisha watazamaji takribani 700,000 na ukiwa namba 1 katika mtandao wa YouTube, huku ukishika nafasi hiyo ya kwanza ukifuatiwa na nafasi ya pili wimbo wa Mabantu wakiwa wameshirikiana na Harmonize Utamu Remix. Sasa hii bwana watu wakaanza kusherehekea kwamba Diamond bwana amerudi, ana trend number 1 on YouTube na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndipo sasa Harmonize akadrop hiyo picha akiwa yuko na Alikiba, ambapo moja kwa moja stories zikawa zimeisha badilika, yani habari ya mjini ikawa sio wimbo tena wa Diamond Platnumz kushika number 1 on trending, bali ni habari ya Harmonize pamoja na Alikiba kuonekana wakiwa wamepiga picha ya pamoja, kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba kitatokea hivi karibuni. Sasa basi watu bwana wakaanza tena sasa kumwandama Diamond na kudai kwamba bwana Diamond ngoma yake imeishapotezwa mpaka hapa, na watu sasa hivi wanachozungumza zaidi ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Alikiba na tukio ambalo litafanyika huko Mwanza, kwa sababu wawili hawa bwana wameonekana katika ndege, lakini ni kwamba walikuwa wakienda wote Mwanza, na tunafahamu kwamba kwa upande wa Alikiba yeye anaenda Mwanza kwa ajili ya kwenda kuperform katika show yake ambayo inakwenda kwa jina la The Only One King Tour, ambayo hii bwana ni kufuatia kwa release album ya ya Alikiba ambayo inafahamika kwa jina la The Only One King. Hivyo basi moja kwa moja akaamua afanye tour ya album yake hiyo. So hiyo The Only One Tour bwana, The Only One King tour hiyo bwana ya Alikiba inaanzia kule Mwanza, and then na huko ndipo wakati Alikiba anaenda Mwanza ndipo pia Harmonize naye pia alikuwa anaenda Mwanza. Basi wakakutana kwenye ndege na mambo ndio yakawa hivyo. Sasa ukiachana hilo, tukija tena katika issue sasa katika issue ambayo imemuhusisha Diamond ni kwamba sasa watu wanadai kwamba sasa hivi bwana kila kitu anachokifanya Diamond kinapotea, yani kinafeli kwa namna moja au nyingine. Harmonize anakuja na mbinu ya kumfunika. Ni kila kitu ambacho Diamond anajaribu kufanya, Harmonize anakuja na mbinu ya kufunika na kukipoteza kabisa. Na kweli kabisa hivyo ndo vitu ambavyo tumekuwa tukivijionea kama hii leo meza ilivyopinduliwa haraka tu na Harmonize Konde Boy. Sasa kuna mtu hapa amekuja kuweka comment au maoni kwa Diamond Platnumz, ambapo haya maoni bwana watu wengi sana wameposti au yamesambaa sana huko mitandaoni. Kila mtu amezungumzia maoni ya huyu jamaa kuhusiana na situation the way ilivyo na hali tete aliyokuwa nayo Diamond katika game hili la Bongo Flava. Jamaa anakwenda kwa jina la Bartolomeo Mwasarai amesema kwamba bwana salam, yani anamzungumzia manager wa Diamond Platnumz, hapa ni international manager wa Diamond Salam SK. So huyu jamaa amekuja ameandika hapa salam na kushauri ili Nasib, yani Diamond arudi tena mjini. Kiki ya kurudia ni hii hapa. Diamond amuoe Zuchu wakaishi nje kidogo ya mji na jumba la kifahari, wajifanye kama Jay-Z na Beyonce, tutawaongelea mwanzo mwisho, la sivyo yule Makonde atasumbua sana. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa huko. Sasa bwana, hii imesambaa kweli kweli mpaka Abu Kibanga naye pia ameipost akasema bwana, ukiona watu wanakuzungumzia kurudi maana yake umepotea. Bwana, yani kuna mtu hapa anasema kwamba ili Diamond arudi mjini timizi kwamba mpaka sasa hivi currently amepotea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, watu wamesuggest kwamba Diamond bwana itabidi atafute kiki kubwa sana kwa ajili ya kufanya comeback katika game ya Bongo Flava, vinginevyo Harmonize atazidi kumsumbua tu kila siku. Na kweli tunaona hilo kwa sababu Harmonize bwana amekuwa ana trend daily. Harmonize ana trendi na kuzungumziwa daily, yani huko katika mitandao ya kijamii habari ambazo zinasambaa zaidi ni habari kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana atamsumbua sana Diamond, otherwise Diamond atafute kiki kama vile labda amuoe bibie Zuchu, hapo atapata nafasi ya kuzungumziwa kila siku. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, sijui una maoni gani? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. The set your boy is.